Bondia akipigwa ngumi akaenda chini, aliyepiga aende neutral corner. Sitomsaidia bondia mpaka afike chini. Sijui umeelewa. Naombeni mchezo mzuri, mafanikio mema, asanteni sana.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Naam, mabondia hawa sasa wakiwa tayari wameshaingia pale, lakini nini ambacho tumegundua katika mapambano yote ambayo tumemaliza hapa? Mabondia kwa nini wanakosa ngumi nzito, Ashraf?
Na hii bwana, la kwanza kwenye mazoezi. Unajua kwenye mazoezi kocha siku zote anakuwa anatakiwa amwangalie bondia wake nini mapungufu yake, aidha wengine wanakuwa hawaingii gym. Kwa hiyo lazima aingie gym kwanza, ajue jinsi gani ambavyo kumtrain bondia wake. Ni lingine, bondia wengi wa kibongo wengi tunakuwa bwana katika lishe katika protein tunakosa, ndio maana tunakuwa mambo kama haya.
Haya, tuangalie hapa. Inaonekana wameingia mabondia aina mbili tofauti, wanaonekana wanafahamika hapa Morogoro kwa sababu kuna kelele kutoka kila kona. Wanaonekana mmoja sijui Madizini, mwingine sijui wapi, Cheka anajua maeneo haya. Lakini nini ambacho tunakiona kutoka kwa blue na red, basi tutakiona hapa ndani. Lakini kwa muonekano tu mpaka hivi sasa wanaonekana mabondia ambao wamepaniana kweli kweli, na kama yataenda hivi inaweza moja ukasikia imepiga kidevu, shughuli imekwisha, kwa sababu Cheka, unavyoona hii style ni ya kupania au ni style ya kwamba anaenda kupigana mchezo.
Hapana, unajua ukiwa bado una mechi ndogo sana, unakuwa na monkali sana wa kupiga knockout, sababu kila bondia anapenda kupiga knockout. Sasa pale unakutana na kizingiti, ndio unakuta inabidi upumue ndio uanze kutulia, unacheza raundi nyingi. Lakini pale kila mmoja anajua anamwangalia mwenzake ampige knockout raundi ya kwanza, raundi ya pili amalize. Sasa kukutana mgumu ndio unadumu na kuna mpaka raundi 12, ndio hapo sasa tuangalie wote mabondia ni wazuri, kila mmoja ana uwezo wake binafsi pale alifundishwa na kocha wake.
Kasi hii Ashraf inaweza tukaenda nayo mbali au tukaona mambo yamekazimika mapema.
Unajua siku zote tunakuwa mpaka mtu uone jinsi ambavyo performance ya huyo bondia. Kwa tunavyoona hapa mwenye blue, unaona speed imekuwa kubwa sana, lakini sasa bila mafanikio. Lakini wacha tuone kadri tunapokuwa tunaangalia hapa hii pambano linavyoenda.
Naam, ni pambano hilo. Ukiangalia kwa hali yoyote iliyopo, mabondia walianza kwa kasi sana. Tukawa tunajiuliza hapa haya mambo yataisha hivi hivi, waonekana kupaniana kweli kweli na ngumi zinapigwa haijalishi wapi.
Hatari.
Lakini sijui kama refarini Bakari Champion akiwa anaangalia, na uhakika zile ngumi hazijaingia nyingi katika uso, ndio maana hakuweza kufanya kitu chochote cha kusimamisha.
Kabisa kabisa kabisa. Akuteleka. Bana, akuteleka kweli kabisa.
Hapo ngumi ikiingia target lazima hapo referee ataingia kati.
Lakini mfululizo ule maana yake nini na nini ambacho nakiona kwa blue katika raundi hii, lakini nini nachokiona kwa nyekundu?
Kwenye nyekundu nimeona time zote yani bado alikuwa hajaonesha chochote kupitia kwa mpinzani wake. Hii inakuja kama vile pambano la Manny Pacquiao na Mayweather.
Ndio.
Wakati Mayweather anafululizwa ngumi na Pacquiao, watu wakaona ni panchi nyingi ambazo zimemkuta, kumbe ilikuwa anapiga ukuta tu, lakini alikuwa hakuna panchi ambayo imelala kwa Mayweather. Wengi sana walikuwa wanajua hilo kwamba yule amepokea ngumi, lakini ilikuwa haiko hivyo.
Naam, ni raundi ya kwanza hii ikielekea ukingoni, lakini kwa jinsi walivyoingia hawa na uhakika Cheka, tunaweza tukaona raundi mbili tu au tatu zinazovutia mambo yakaisha.
Zile zikisha raundi 4 hao. Raundi 6 zinaweza zikaisha raundi zote, sababu waonekana
Kwa ngumi hizi unaona kuna punch au tunaona mwelekeo, kuna uzito wa ngumi?
punch zipo kidogo, sababu ngumi inakutana unaweza kupigana ngumi 30, lakini ngumi moja inakuwa kali ni ngumi moja tu. Ngumi kali inakuwa ni moja tu ambayo inakufanyisha mtu uende chini na sisi tuendelee na mchezo. Lakini ngumi nyingi unaweza ukapiga ngumi hata 40 usipate madhara kabisa. Na hawa vijana ambao wanacheza bado monkali ule wa ulingo, yani monkali wa ulingo, japo kuna bondia mmoja kama mzoefu hivi, afu bado ana nguvu. Raundi ya kwanza mtu anakuwa na nguvu sana, raundi ya pili inakuwa na nguvu, raundi ya tatu watatulia, wataanza kuongea, kuanza Kutumia akili tutaona hata ngumi nzuri pia za furaha. Zile mtu anakuwa anapiga tabaka. Raundi tatu za mwanzo hizi ni ngumu sana, sababu ndio wengi wanakuwa na kila mmoja anataka mpiga zake na koti na kila mmoja pale anakuwa na nguvu zake, lakini akisha kwenda akisha panda raundi ya tano hivi, pale lazima nyong'onyee, ndio tunaona ngumi nzuri.
Hiyo sawa sawa. Anachoongea champion ni kweli. Mtu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu unakuwa una nguvu sana, una spidi. Unaona akili bado inafanya kazi, una pumzi na kuruhusu. Lakini kadri unapokuwa unaendelea kucheza, nguvu inashuka, pumzi inashuka, yani kila kitu kinakuwa pale kishatumika. Kwa kadri unapokuwa unacheza unajipanga zaidi.
Unaona sasa
Naam, ni raundi ya pili hiyo.
tafutana sasa.
Tuko naangalia pambano letu la tatu kwa siku ya leo. Mapambano matatu haya sasa hivi yanachezwa, likiisha hili kuna mengine, lakini tukiwa na mapambano sita ya utangulizi kabla ya pambano la saba ambalo linamkutanisha Cosmas Cheka dhidi ya bondia Enoch Phiri. Naam, angalia jinsi vijana hawa wa mjini Kasorobali wanavyoonyeshana, lakini pia nikiacha kuongea, hebu sikiliza sauti hizo za mashabiki wanaoimba kupeana wanasema vijembe vya mabondia wao.
Kama hapa unavyoona huyo mwenye bukta ya blue. Mwenye bukta ya blue anajitahidi kupiga sana ngumi kali za right, lakini right zake zinakuwa haziwezi kumwathiri yule ambaye mpinzani wake, sababu zinakuwa hazimfikii. Ile right zote anazipiga wakati yeye hajaingia ndani, yeye ananyoosha. Kwa hiyo yule mpinzani wake akitumia body tu kuweza kuipunguza nguvu, basi haiwezi kumwathiri chochote. Sababu zote alikuwa anapiga ngumi kali, lakini hazimfikii yule mpinzani wake.
Haya ni ngumi juu ya ngumi, kusomana, na anaonekana anatafuta kitu, anakitafuta kidevu, lakini mpinzani wake ameshamgundua kwamba anataka kufanya nini.
Ni kweli unachoongea. Yaani yule kashamuelewa kwamba lengo lake kwamba anapiga panchi kali. Kwa hiyo sasa hivi yeye mwenyewe ule uoga wote umeshamtoka kwamba yeye anajua anacheza naye hapa hapa.
Unaona spidi ya kwanza na sasa hivi imepungua sasa. Ile spidi ya raundi ya kwanza inakwenda inapungua spidi hiyo mpaka kuta raundi ya nne inapungua zaidi, unaona ngumi mzuri. Ngumi tamu zinakuwa kuanzia raundi ya 4 ya 5 hivi kwenda mpaka ya 6. Ndio ngumi zinakuwa tamu sana za furaha nzuri sana, sababu unakuta mtu pale ashakuwa ndebe ndebe sasa, unajua anachobidi kufanya nini? Kutumia akili yake kuweza kujua anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga hapa ili kuchukua pointi na kwenda sawa zaidi. Unaona watu wanakwenda hivi.
Hii inaitwa kumchinja kobe timing.
Kutana nayo pale.
Unapotoka mkono unapeleka mkono.
Kama tunavyomwona kama huyu bondia ambao tunamwangalia mwenye bukta ya nyekundu ambaye sasa hivi ndo amekuwa nafasi yake kama raundi ya mechi ya mwanzo ambayo tumeiangalia ilikuwa ndo hivi hivi.
Kaunta ile. Kaunta ile.
Ndio.
Kabadilika sasa hivi tofauti hapo mwanzo ambapo walivyokuwa anashambuliwa, walikuwa kaeka sana ukuta. Sasa hivi unaona kila times ikienda anabadilika, hata naye sasa hivi anaanza kushambulia vizuri tofauti na pale mwanzo. Hii raundi kacheza vizuri kabisa. Na huyu bondia anaonekana anakwenda vizuri.
Naam. Na ngumi inaonekana inatoka mbali sana hii. Lakini ilikuwa naona anatafuta kidevu kila dakika, lakini bado alikuwa anapeleka mkono bila kuangalia kule ambapo analenga.
Nguvu, ile nguvu.
Na hii kwa nini ameshindwa kumalizia Asha?
Hii bwana, kutokana na unajua unapokuwa unamsoma mtu wakati umepiga ngumi kali, unatakiwa uwe naye karibu sana. Watu wengi sana wanapokuwa umepiga panchi kali kwa bondia, anakuwa anaamini kwamba ile inaweza kaa imefanya kazi moja kwa moja, kumbe inatakiwa kwamba haitoshi. Uendelee tena kuwa karibu faster faster na ule adui wako, uendelee kumkandamiza na nyingine. Kwa kilichokuwa kimemcost yeye kwamba kumpiga, ameshindwa kumrudia haraka haraka kufanya finishing.
Haya, ni ngumi juu ya ngumi, ni uondo jeondo. Kumbuka hii ni raundi ya tatu ya mchezo wa tatu kwa siku ya leo, lakini tukiwa ni raundi hizi za kumsindikiza bondia Cosmas Cheka ambaye atakuwa anagombea ubingwa mkanda UBO dhidi ya Malawi Enoch Phiri. Raundi hii ya tatu tunaiangalia kwa njia nyingine kabisa, mabondia hawa kila mmoja akiwa anataka kuonyesha nini anataka kukifanya, nini ambacho amekikosea katika raundi mbili za kwanza ili aweze kukirekebisha. Na ninavyoangalia na Cheka, umesema raundi zikipanda pumzi zinakata.
Naam. Patrick. Ndio. Njoo watu wanaanza kutumia akili sasa.
Umeshaona hiyo dalili sasa?
Ndio sisi tunaona ngome tamu. Wapenda wa ngumi ndio tunaona ngome tamu.
Tuna enjoy ngumi sasa. Tuna furaha ku enjoy ngumi kama hivi.
Hapa ni akili sasa zinatumika.
Sasa mara ya kwanza tunatumia nguvu nyingi sana, pa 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 pa, unataka umalize mapema. Lakini sasa ukishaanza kuchoka unatumia akili nyingi sana kwenda kuscore ngumi, kupiga nipige mbavu, nitafute kidevu, nipige tumbo, ndio unatumia akili hiyo sasa, sababu tayari akili imeshakuja pale kwenye sehemu yake inakotakiwa.
Haya, akili zimekuja, unapiga ngumi sehemu yake, na tunazidi kuona nini ambacho kinaendelea hapa tukiwa mkoani Morogoro, uwanja wa Jamhuri, moja kwa moja kupitia Azam TV. Unashuhudia vitasa vikiwa vinaendelea kunoga, ngumi zikiwa zinaendelea kupigwa, na bado nimeambiwa kuna mambo mengi sana ambayo tutayashuhudia au kuyasikia leo hii yakiwa yanahusiana na mchezo huu wa ngumi.
Watu wazuri. Nzuri.
Msukumo ni mmoja baada ya mwingine. Angalia ile kasi ambayo ilikuwepo katika raundi ya kwanza inaonekana kupungua sasa hivi. Akili kama anavyosema Cheka zinatumika zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza hizi ngumi bila mmoja wao kukaa chini ya canvas. Ashraf, bondia ambao ulikuwa unasema anaonekana sasa amebadilika wa red.
Mwenye nyekundu sasa hivi umeona anapanga ngumi vizuri, na hata tukimwangalia mwenye blue sasa hivi hata ile speed ambayo ameingia nayo apunguza sasa hivi. Anatumia akili zaidi kuliko vile alivyokuwa anakurupuka mwanzo.
Haya, speed imekuwa juu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Angalia ambacho kinaendelea hivi sasa. Angalia ngumi hizo ambazo zinapigwa, ngumi zinapoingia kwenye uso.
Unajua tunaona hapo mwekundu kwamba anatumia akili zaidi, kwamba amemsoma adui yake, anapopiga ngumi kali anakuwa anaweza kurudi nyuma hatua moja, alafu akaendelea kupiga na yeye.
Watoto wazuri, watoto wanaenda vizuri.
Haya tu
Si. Vijana vumilivu.
ni ufundi hapa, ni ufundi, kila mtu anajaribu kusukuma cha kwake.
Kweli kabisa.
Lakini ambacho kinanifurahisha bado mwenye red anakumbuka kuficha uso wake. Anaonekana bado guard ipo, ingawa inaonekana sio ya nguvu sana hapa.
Na yeye inatakiwa hapo sasa aweze kumkimbia kwa sababu anapokea ngumi kali. Kwa mtu anapokuwa umepokea ngumi kali, ukiwa huwezi kujibu, wewe unatakiwa wewe kwanza urudi nyuma na kuweza kumkimbia adui yako kwanza ili kurudisha kurecover. Sasa yale anajaribu kujibizana naye kati yeye hana punch wakati huo anapokea yeye.
Cheka.
Naam. Bwana Lady, bwana Lady ana uwezo wa kurudi nyuma na kuweza kuchezea jebu vizuri sana.
Niambie, naona
Lakini jebu yake bado haijakuwa na control mzuri. Na huyu mfupi anatumia nguvu nyingi sana, yaani anajifinya kupiga ngumi nyingi, akisha ngumi zake akipiga anapiga knockout moja kwa moja. Lakini sasa uwezekano ule naye inakuwa ni mfupi kwake yeye kufikia zile ngumi kwa huyu mwingine ambaye yuko pale kwa wakati ule.
sawa sawa. Tunaangalia pambano hili sasa. Seconds wakiambiwa watoke kwenye ulingo, ni round ya 4, bado kuna uondo kweli kweli. Na mimi mara nyingi kwa uzoefu wangu naona ngumi za Tanzania sasa hivi raundi ya 4 naiangalia kwa jicho lingine. Nitawaambia ni jicho gani naoliona, lakini kuna bondia nimeona kama kidogo sio mvumilivu wa ngumi hasa zinapoenda usoni katika wawili. Sijui kama tunaweza kusogea au nimepatia au nimekosea Ashraf.
Ni sawa sawa kabisa, kwa sababu tuliona alipokea baadhi ya ngumi pale akuonesha kidogo udhaifu, lakini ameweza kurecover haraka.
Haya.
Kwa sababu kama huyu bondia tunavyomuona huyu bondia anaitwa Undule, huyu ambaye mwenye red boxer pants. Huyu ni bondia ambaye ametokea ndani ya amateur, lakini ndio kwanza ameanza hii professional boxing. Anaonyesha performance vizuri mpaka sasa hivi, japokuwa alikuwa ameweza katika tamaa ile raundi ya mwisho, lakini anaenda vizuri. Wacha tuone kadri tunapokuwa tunaona
Na discipline inaonekana ipo. Umezungumza discipline ya amateur, lakini mpinzani wake anaonekana amedhamiria kitu kimoja tu, lakini yeye anaonekana kujilinda. Ile discipline ya amateur Cheka anaonekana huyu Undule kuitumia vizuri.
Bado iko wazi. Ile speed bado ya amateur bado iko nayo. Ndio maana la kucheza amateur. Mabondia wengi tunaweza tulikuwa tunapata wacheza amateur. Professional tunakuwa wazuri sana. Sababu hata ukiangalia mabondia wengi Maogo kutoka kwenye amateur, Kalama kwenye amateur, Francis kwenye amateur, Shirafu hapo kwenye amateur ametokea. Sasa hicho ni kitu cha msingi zaidi ambapo bondia anatokea kule anakuwa na tayari ameshapata mafunzo yale ya awali ambayo anakufanya kukamilisha ile jambo sahihi ambalo liko lilomfanyisha afike pale.
Mabondia walikuwa wametweta kweli, yani kama vile
My heavyweight.
kama ni heavyweight na nini unavyoona. Inaonekana wamepokezana sana ngumi hawa.
Ni kweli wametumia spidi sana, nguvu nyingi sana.
Bado moto wa machama cha ule ndugu yangu.
Kwa hiyo maana huyu aliyetoka amacha anajua kwamba unatakiwa uwe na uvumilivu wa aina gani. Wako hoi kweli kweli.
Ni kweli.
Ukiona bondia sasa asogei akiwa anashambulia, ujue shughuli ishakuwa nzito. Miguu yao inaweza ikawa nazungumza, miguu naiona kama imetepeta hivi.
Mimi bwana,
Hizi ngumi kuna mtu atakaa chini kwa kweli, kama kuna raundi zinaendelea hawa hawataendelea, lakini hapa kuna mmoja manake sasa sio ngumi uko wapi, ni kama majogoo sasa wana
mimi labda kwa sasa Patrick, mimi kwa wakati huu kwa milima
Ila Undule sasa hivi kabadilisha mchezo wa kuweza kuwa anapokea ngumi sasa hivi.
na yeye anajibu au anapigwa ngumi zaidi.
Ajibu sasa hivi. Yaani yeye sasa hivi anapokea zaidi kuliko kushambulia.
sasa Patrick, kwa vilima vile kwa tunakimbia sisi tunza stamina vile. Kwa raundi zile ambazo kwa cheza mimi kama hivi, hauwezi kunikuta natemeka miguu kama vile. Kwa sasa hivi sasa katokea sababu kule parefu sana.
Ametepeta kweli kweli.
Ndio.
Angekuwa kama kuna raundi nyingine uondo utapatikana. Uvumilivu huu anao bondia anaitwa Pengo peke yake.
Kabisa. Habibu.
Pengo peke yake ndo ana uvumilivu.
Kweli.
Ashraf, nini ambacho tumekishuhudia hapa katika raundi hii?
Pengo, safi kabisa.
Tumeona katika raundi zote kidogo wamepigana, naona hii dakika za mwisho mwisho kidogo wamechangamka vizuri.
Pigana.
Tofauti na hizo raundi ambazo ilikuwa zinaendelea hapo hapo za mwanzo mwanzo.
Ambakati ile kaka.
Kuna uwezekano wa mtu kutafuna mahindi asubuhi.
Nafuna. Si meno ili ikae sawa kabisa.
Huwa nasikia asubuhi kunakuwa kuna ugumu kwenye kutafuna, kwamba hata zile mouth guard zinaweza zikawa pia zimeteleza.
Lazima. Lazima.
Haya, hebu turudi sasa tuweze kushuhudia na kusikia wakati wasiwasi majaji wakiwa wanampa zile scoring card tuweze kujua nani kashinda.
Kabisa.
Lakini tumeona ngumi hapa dakika za mwisho. Nyie mlioko nyumbani hamyajui yanayonikutaga hapa. Cheka alikuwa anayumba, Ashraf sasa anaonekana anajiuliza huyu heavyweight ikihama ikaja kwangu itakuwaje? Lakini sasa turudi kwenye ulingo pale tuone hii daa mpaka Moro nini kinaendelea.
Tiki bwana. Ndio.
Huyu anaonekana ni Francis Cheka mtupu. Haya, tutamuuliza Masudi akiongea naye kama ni nini ambacho amekiona ndani ya ulingo, lakini tunamsubiri Wasiwasi Mwabulambo aje na scoring card. Red anaonekana kutulia kama vile amepigwa zaidi. Hii waga ibadilishi, jaji akiangalia hivi akaweka cha kwake cha,
Hapana, unajua mtu ukiwa umecheza vizuri unajua, ikiwa umecheza vibaya unajua siku zote, kwa sababu wewe ndio unacheza pale ndani, na kama umeonewa vile vile unajua hii imeonewa. Kupigana kapigana, angelipigana mwanzo, tangu mwanzo hizi ngumi zingekuwa anapigana tangu raundi zinaanza, basi zingekuwa ngumi kali sana, lakini mwanzo hawakupigana sawa sawa, walikuwa wanakamiana sana. Raundi ya mwisho ndo tumeona ngumi ndo zimechezwa vizuri.
lakini pamoja huu changamfu sikuona mwishoni, alionekana kutepeta kabisa blue corner.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Haya, nazidi kuona watu waliofika, raia wa nyumbani, raia wa kigeni, na Cheka nafahamu kwamba mkoani Morogoro hapa wamechanganyika changanyika, usije kamuona ukafikiri raia wa kigeni, lakini Kiluguru kikawa kimekaa. Uongo Cheka?
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa wengi sana wako wengi hapa wamezagazaga Morogoro.
Cheka bana, nataka nimpeleke Pemba bana.
Cheka eh?
Nataka nimtoe Morogoro huku nikampeleke kule, angalau nimpe binti mmoja ya Kipemba kule bana.
Ashirafu bwana.
Ashraf hataki rudi kwenye ngumi mapema. Hataki rudi.
Hapana bwana.
Amesikia unarudi.
Nitakuja mimi kuja kufanya mazoezi kule. Sababu kuna hali ya hewa mzuri na kuna faa pia kwa ajili ya
Asante DJ, asante DJ.
Sawa.
kujilingoni.
Kufuatia
Nitafika kule.
Hebu turudi pale tusikie matokeo sasa.
uamuzi wa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1 Chaurembo Palasa, yeye amescore 38 kwa 38. Judge namba 2 Judge Robert Kasiga, yeye amescore 38 kwa 38. Judge namba 3 Anthony Ruta, yeye amescore 40 kwa 36.
Kwa ushindi wa sare nyingi, majaji wamesema pambano hili ni sare.
Cheka, cheka, mbona unapiga makofi? Yaani umekuwa uking'ang'ania toka tumekaa hapa. Asha, umeona tu. Toka tumeingia unang'ang'ania tu.
Hapana, ni kweli kabisa.
Kweli hii sare?
Yaani sare kabisa ya haki kabisa. Kabisa, vizuri kabisa.
Wamepigana vizuri mwisho.
Kwa hiyo ina maana raundi ya mwisho imemkosti huyu mwenye blue, zile ngumi nyingi zilizoingia.
Yaani
Nimeona bado, ndio maana nimesema kwamba wangelikuwa wameanza vizuri kule mwanzo, yani ingelikuwa ngumi nzuri sana, lakini pointi zote zimekuja mwisho ambao iliwafanyisha wao watoke suluhu, kwa sababu mwisho wamepigana sawa sawa, ngumi ilikuwa tunaona yani nimeenda sawa sawa. Kwa hiyo marefari wametendea haki.
Cheka, ulisema huyu aliyetoka amateur mwenye red anaonekana na uvumilivu na kitu fulani anakitafuta.
ndio.
Nini ambacho umekiona hasa kwa raundi ya mwisho kilichoenda kusababisha pambano hili liende sare?
Kwa kutokana yule bondia ambaye ametoka kwenye amateur, sijui ni mechi yake ya ngapi anacheza. Lakini ukiangalia bondia mwingine ambaye alikuwa anacheza naye ameshacheza tayari. Lakini sasa ukiangalia bondia ametoka katika amateur na bondia ambao wapo kwenye kutengenezwa kwa ajili tupate bondia gani atakuja kutulisi. Baadhi ambao tunaona ameingia Kidunda, ameingia nani,
Yule Ismail Galiatano ambaye ameingia naye.
afu na Samafulu na huyu mwingine. Sasa hiyo unaangalia kwenye amateur mabondia yule wametoka, yupi anaweza kulikava kule kwenda mbele. Ndio tunaona wenzetu wa Marekani huwa wanaenda kwa mkondo, tunaona anatoka huyu bondia, toka huyu. Kwa hiyo tofauti tofauti, lakini wanapata maendeleo, wanakwenda mbele. Lakini wenzetu mpaka watu wa Zanzibar wenzetu pia wamejitahidi kufungua ngumi zimeendelea. Lakini sasa hivi sasa nikwambie pate kitu kimoja. Labda niwaambie kwa
Hebu ngoja tumsikilize Masudi pale tusikie sasa interview. Amekubali au amekataa? Lienye, nipe hapo matokeo.
Ama kwa hakika tumefanikiwa au tumepata nafasi ya kuona ngumi kweli kweli katika pambano lililopita la Charles Chilala na Undule Langson.
Bondia amekubali draw.
Naungana naye Charles Chilala. Bana vipi bana?
Poa poa.
Mbona unaonekana kama hujaridhika na kile ambacho majaji wamesema?
Siwezi kuwapinga kwa sababu wao wameamua kusema hivyo, lazima niheshimu maamuzi yao, maana huu ni mchezo.
Kwa upande wako unaona kama umempiga mpinzani wako?
Sana sana nimescore raundi tatu mfululizo. Sawa, na yeye mwenyewe kwa anamuona kabisa alikuwa anakata tamaa. Sawa.
Raundi ya pili kuna ngumi ulipigwa ukaenda paka kwenye kamba, unaikumbuka ile?
Ile ngumi haijanikuta, sawa. Sema kwenye kwa step kwenye kusogea ndo nikateleza.
Kwa hiyo ingekukuta saa nyingine ungelamba udongo.
Na isingenikuta kwa sababu nimefanya mazoezi makali. Sawa, kwa hiyo isingeweza kunikuta ngumi.
Mpinzani wako angekuwa mbovu kiasi hicho, tungeona knockout ile. Unamzungumzaje kwa upande wake? Alikuwa na ubora upande gani hasa?
Ya, kwa sababu yeye kajipanga na ni bondia. Sawa, ndio maana amefikia hivi. Kiukubwa kifupi niweze kuongea ni matokeo, sawa, lakini nitamuomba nitarudiana tena naye, na pia niwasisitizie wadau wangu ambao walinisaidia kama mbunge mtarajiwa Asenga, Abubakari Asenga na kiongozi Shontoe kwa msaada wao, nashukuru. Pia nawashukuru na Azamu, sawa, kwa mchango wao kuona ngumi ni thamani, sio?
Yaani usingewashukuru Azam wewe.
Lazima niwathamini, maana sasa ndo wanaonesha kwa ngumi huu si uhuni, maana watu wengi wanajua ngumi boxer ni mchezo wa kukaba. Sawa, ndo maana wadau mbalimbali kama Abduli Asenga, sawa, ameweza kusapoti kama mbunge mtarajiwa. Tunashukuru pia, namshukuru Boali Boxing ambaye aliweza kunisaidia na tisha na timu Vimba wote kwa ujumla.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Charles Chilala huyo akizungumza nami. Undule Langson. Bwana vipi, mbona unatabasamu yani?
Mimi huwa nafurahi muda wote, huwa mimi nafurahi.
Okay. Tuambie na furaha yako na sisi tuelewe ni furaha aina gani.
Yaani kwanza kitu kimoja nataka kwamba nikwambie kitu kimoja, kwamba huu ni mchezo, sio vita. Kwa mimi muda wote kutoka nacheza amacha, nikija huku mimi huwa nafurahi kwa sababu ndio mchezo wangu ambao nimeuchagua. Kwa hiyo ninapopanda kwenye ulingo mimi huwa na furaha tu. Sina tofauti na box nyingine ambao kama mtu akifika anatengeneza chuki. Mimi nachukua ni mchezo. Kwa hiyo nimecheza, nimeshuka, nimefurahi, roho yangu imeridhika. Kitu ndio kimetokea pale hivyo yani.
Draw iliyotolewa unaizungumziaje? Ni kwa draw kweli au umeshinda? Mimi naona kama umeshinda.
No, mimi hapana, mimi siwezi kuongelea kwamba nimeshinda kwa sababu mimi napigana, wanaona ni watu wa nje. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea kwamba wana wamependelea, hapana. Wale majaji ni watu na akili zao, wamesomea, ni professional wao kama mimi nilivyo professional wangu juu ya ulingo. Umeona?
Kwa hiyo ni draw halali kabisa.
Mimi nasema ni halali. Siwezi kusema mimi nimeshinda.
Hem, tupe siri, ngumi zinauma hivi
Ngome zinauma sana.
sana. Unawaambiaje ambao wanataka kujaribu?
Kwamba kikubwa kwamba unapokuja kucheza boxing, kwanza moyo wako ulizie kwamba kitu unaenda kukifanya ni kitu gani.
Kama mimi wazazi wangu wote wanapinga sana mimi nicheze boxing. Kwenye familia yetu mimi ndo pekee yangu sijasoma. Nimesha form 4 nimemaliza.
Au umesoma bana wewe form 4, cheti unacho?
Kwa yaani naongelea kwamba kwa wadogo zangu, kwa elimu ndugu zangu walipofikia na mimi tofauti. Mimi nilichagua bwana mzee, mimi nimechagua hiki. Ndio maana kwamba toka nimeanza kucheza boxing mpaka naajiliwa, mimi ni mwajiliwa, mimi ni askari.
Nakushukuru sana.
Yes, nashukuru.